Wa chaneli yetu. Karibu tena katika mwendelezo wa series na visa mbalimbali ambavyo vinaendelea kutokea katika chaneli hii. Kama kawaida, jambo la msingi zaidi ni kukuomba uweze kusubscribe hapo ili tuweze kuwa pamoja na uweze kupokea mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kurushwa kutoka katika chaneli hii ya Kijanja, channel inayokusogezea matukio mbalimbali ambayo yanatokea mitaani, matukio ambayo hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kukuletea zaidi ya chaneli hii. Huu unayemwona hapa ni Mama Hasani. Mama Hasani bwana, kwa wasifu tu kama kwa wewe ambao ndio kwanza unajiunga nasi, alishawahi kuwa na imani za kishirikina, lakini baadaye akajiunga na imani za Freemason. Na mara baada ya hapo akarudi kwa ajili ya kuja kuomba msamaha kwa yale ambayo yaliweza kutokea mara baada ya kuwa kule Freemason hakuweza kufanikiwa kupata kile alichokuwa akikitaka. Sasa hivi hapa tumekuja tunazungumza naye machache mara baada ya msamaha wake ambao alikuwa anajaribu kuomba kushindikana na kutaka kusababisha ugomvi mkubwa. Mama Hasani, shikamoo.
Marahaba, namshukuru Mungu.
Habari ya muda? Mama Hasani ni moja kati ya watu ambao tunafuatilia sana mienendo yako toka zamani, na toka zamani bwana ulikuwa katika imani za kishirikina hizi.
Kweli kabisa,
Tumekuona ukijaribu kuomba msamaha uweze kurudi tena kwenye imani za kichawi ambazo uliziacha.
ni kweli.
Kinachotutatiza hapo ni hiki: sisi tulidhani kwamba umeacha kabisa uchawi, sasa hizi unakuja kuomba msamaha urudie uchawi.
Inabidi tu niurudie kutokana na kuna mambo fulani ambayo hayako sawa, na kuna maagano ambayo mimi na mama Hadija tuliyafanya huko Mwanalumango.
Mwanalumango.
Ehe, kwa hiyo siwezi kwenda peke yangu, inabidi niende na mama Hadija.
Yes.
Na mama Hadija kuna irizi ambayo alimezeshwa. Sasa ile irizi inabidi mama Hadija aende akatapishwe ili nipewe mimi. Ehe, ili mambo yangu yafanyeje? Yatulie.
Yatulie.
Kwa sababu yananitesa.
Okay, sawa. Ulikuwa Freemason bila shaka eh?
Nilikuwa Freemason na kilichonipelekea mimi kuingia kwenye uchawi wa kizungu tuseme ni tamaa tu ya pesa, kwa sababu kiukweli kwenye huu uchawi wa kawaida ambao mimi nilikuwa naufanya ulikuwa hauna manufaa kwangu. Yaani nilikuwa naona sipati kipato, ndio maana nikaingia kwenye uchawi wa kizungu.
Yeah.
Lakini nilivyoingia kwenye uchawi wa kizungu naona kama vile napata shida zaidi kuliko hata kwenye ule uchawi wa kawaida.
Kawaida.
Yaani nikimaanisha uchawi wa kizungu ni huu wa Freemason. Kwa sasa inabidi nimuombe mama Hadija tuende wote ili akateme hiyo irizi, atapishwe hiyo irizi nipewe mimi. Na nikuseme eti kwamba mama Hadija ameingia, kwa sababu nilivyomwomba msamaha pia anang'ang'ania kwamba swala la kanisani, kwamba oh, mimi ni sasa hivi nina mambo yangu naenda kanisani. Kiukweli mama Hadija huo ni unafiki. Yaani kuingia kwenye kanisani sasa hivi ile kindaki ndaki sio kweli, kwa sababu pale ana mizigo ya watu mingi sana ameimeza.
Sana. Okay, kwa mtazamo unadhani uchawi wa Kifreemason na uchawi ambao ulikuwa ukiutumia wewe mara ya kwanza kabla hujaenda Freemason, upi ambao unaweza ukawa una msaada mkubwa zaidi kwako?
Mi naona hakuna uchawi ambao una msaada kwangu mimi, wote tu una maumivu, ila tu kidogo afadhali huu wa kwanza ila huu wa pili wa kizungu ndio umenitesa sana.
Okay, sawa. Huu wa pili wa kizungu umekutesa sana. Watu wengi ambao wanaingia katika imani hizo za kishirikina mara nyingi mwishoni huwa wanakuwa na majuto na kuomba kurudi katika nyumba za ibada. Wewe una majuto na kuomba urudishwe tena katika mizimu, urudishwe tena katika chanzo cha uchawi wako, ukayarejea mapito yako ya zamani. Kwa nini hapa sasa
Mimi swala la kwenda kanisani nitaenda, lakini mpaka nimalizane kwanza na haya mambo ya ngende
mpaka umalizane na haya mambo ya Mwanalumango?
ya Mwanalumango.
Kuna nini hasa ambacho kinakufanya wewe ujifungamanishe sana na haya mambo ya Mwanalumango na si vitu vingine?
Unajua ukishaingia ni sawa na mkataba. Ukishaingia na mkataba na mtu, ukiuvunja wewe ina maana umeuvunja wewe, hawezi kukulipa kitu chochote. Na mimi nimeingia kule agano, kuna maagano ambayo nilioingia.
Chochote.
Wale yale maagano siwezi kuyavunja tu moja kwa moja nikaanza kwenda kanisani. Siwezi mpaka kwanza nikaongee naye, nikaongee nao. Ili yale maagano hayavunje basi niendelee na nani hii na maisha.
Sawa. Sasa kwa sasa hivi ndiyo Unataka ukavunje yale maagano ili uendelee na mambo mengine. Unatumia mbinu gani kwa ajili ya kuweza kuyavunja yale maagano?
Asi ndio kama hivyo nikienda huko Mwanalumango.
Mm.
Mimi ninajua mambo mengine sipendi kuyaongea hapa kwa sababu mambo mengine ukiyaongea huwa napata madhara.
Mm.
Kwa hiyo nikisema hata nikienda kanisani ni huo ni unafiki.
Mm.
Siwezi kwenda kanisani kabla sijaachana na yale maagano. Na yale maagano siwezi kuachana nayo kwa sababu bado kuna mambo yangu mengi ambayo natakiwa niyafanye.
Kwa mfano kuna mambo gani ya msingi ambayo ulipewa kule Mwanalumango au Ngende ambayo unatamani kabisa uweze kuyarudia?
Kule nilipewa mambo mengi sana.
Mm. Ndio.
Kuna mambo yangu sitaki kuyaongea. Kuna mambo yangu mengi tu afu ninajuta tu ningekuwa nimeendelea nayo.
Ehe. Mm.
Sasa hivi ningekuwa mganga mkubwa sana.
Kwa mfano kuna mambo gani ya msingi ambayo uliyapewa kule Mwanalumango na hutamani kuweza kuyaacha mpaka sasa hivi?
Mambo mengi huwa mengine sitaki kuyaongea.
Mm.
Na sasa hivi kwa kweli kutoa siri za kule Mwanalumango siwezi kutoa kwa sababu bado sijaenda, ndo nambembeleza huyo bidada ili tuende.
Mm. Mm. Eh.
Tukishaenda kule nitakuja kuyaongea.
Mm. Kwamba wewe peke yako bila huyo bidada, bila shaka ni Mama Hadija, huwezi kwenda.
Siwezi kwenda kwa sababu yule pale mimi na yeye, unakumbuka tulikuwa marafiki sana.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo sisi tumeyafanya makubwa na maagano mengi tumeyafanya mimi na yeye.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kwenda mimi nikapata msaada bila kwenda na yeye.
Mm. Mm.
Alafu kumbuka kwamba kule Mwanalumango aliyenipeleka ni Mama Hadija.
Mm. Yes. Mm.
Sijui umeelewa?
Mm. Yes.
Kwa hiyo mimi siwezi kujipeleka mimi kama mimi. Na ndio maana ninamuomba, yani ninamuomba anisamee yote, tuondoke tu tuende kule, ili tukishaenda kule kuna mambo mengi atanisaidia.
Mm. Niliona ukisema kwamba kama usipofanikiwa kwenda kule basi utakufa. Kuna ukweli gani hapo au ulikuwa unajaribu kuongea ongea tu ili mradi upewe msamaha?
Ni kweli kabisa.
Mhm.
Mimi kwanza huaga sipendi kuongea uongo.
Mm.
Ni kweli kabisa asipoenda nitapata madhara makubwa au mpaka kupelekea kifo.
Mm. Mm. Ah.
Nitakufa. Na ndio maana na anajua kabisa kwamba asipoenda mimi nitapata madhara makubwa.
Inakuwaje? Mm. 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 Kwamba inakuwa kuwaje hiyo?
Kutokana na kuna maagano ambayo mimi na yeye tuliyafanya.
Mm. Ambayo magano yalikuwa ni magano ya kifo kabisa.
Ya kifo, na kuna hirizi ambayo yule kameza na sasa hivi anatakiwa itapike ili nipewe mimi. Asipoitapika ina maana mimi bado nitaendelea kuteseka.
Ndio maana ulikuwa ukimbembeleza aende ili ujaribu kuchukua kile ambacho kiko ndani yake.
Ndiyo, na sasa hivi ndio hicho kinachotakiwa mimi nikichukue kikae ndani yangu mimi kwenye mwili wangu ili mambo yangu mimi yakae vizuri. Na kusema eti Hadija kwamba eti anaenda kanisani kwamba mambo ya kule hayafanyi, bado anayafanya kama kawaida, asiwe tu muongo.
Bado anafanya kama kawaida.
Anayafanya, yani yale huwezi kuyakimbia. Kanisani nenda kanisani, na hawapingani kwamba usiende kanisani.
Okay.
Wewe nenda kanisani, lakini yale mambo yao bado yapo kwenye mwili wa mama Hadija.
Sawa. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, jambo ambalo linazungumzwa sasa hivi ni kuhusiana na mama huyu hapa mbele. Nadhani tunamfahamu vizuri, anafahamika kwa jina la Mama Hasani. Ni mama ambaye alikwisha kujihusianisha sana na imani za kishirikina,